Tuko na Dotto Influencer ni hapa katika ofisi za Issa Tembo Motors ambao mara nyingi huwa anaonekana akisupervise baadhi ya vitu ikiwa biashara yake kubwa ya kuuza magari.
Mnakata hiyo wadogo zangu eh.
Ehe. Na leo ni sikukuu ya wafanyakazi. Dotto, umekuwa ukiwa inspire sana vijana katika masuala mazima ya kazi, na hapa tumekuja ofisini kwako leo ni siku ya kazi. Tuambie Dotto, mwenendo wako wa kazi kwa mwaka huu 2024 ukoje? Karibu.
Mwendo wangu wa kazi ni mzuri. Sema si unajua kazi zetu changamoto ni nyingi kushinda uzuri. Sawa. Yaani unaweza ukasema mwenendo wa kazi ni mzuri, lakini changamoto ni nyingi kushinda uzuri. Hivyo. Ndio maana wazalamu wanakuambia vita vitani. Sawa. Mtoto wa marehemu mjukuu wa kaburi, maskini hana kauli. Au sio bwana? Shukara afshauriki. Hivyo.
Yes, wafanyakazi mbalimbali nchini kutoka mikoa tofauti tofauti wameshiriki pale Arusha, na leo ndo maadhimisho na makamu wa rais yuko pale Philip Mpango kuendesha zoezi hilo. Wewe mara nyingi umekuwa ukionekana ukiinspire sana vijana, na labda pengine serikali ya Mama Samia ifanye nini hususan katika kuboresha miundombinu mizuri kwa wafanyakazi nchini Tanzania? Kwako kuanzia hapo.
Miundombinu ni mizuri tu na itazidi kuboreshwa, na kama unavyoona watu ajira zipo nyingi wanapata, viwanda vingi. Kwa hiyo miundombinu ni mizuri tu. Sana sana itazidi kuboreshwa zaidi mara mbili ya hii tuliokuwa nayo. Hivyo tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi anayoifanya ni kubwa mno, na mawaziri wote sawa bwana, wabunge wote sawa bwana, mawaziri nani, madiwani nani, wakuu wa mikoa. Kwa hiyo tunashukuru kazi ni nzuri kwenye nchi yetu. Watu wako bize, viongozi wetu, na wanafanya kazi vizuri kabisa kiumahiri.
Yes, juzi katika msiba wa Zuchu tuliona umefika pale, na Zuchu alikuwa ni mtu ambaye mlikuwa mna karibu sana. Hata mara mwisho ulionyesha kuguswa na ule msiba ukaposti post ya Zuchu kwenye mtandao wa Instagram. Na ile siku katika kuaga ulikuja pale uwanjani na wasanii wengi walionekana wakikukimbilia wewe na kukaa katika karibu na wewe. Labda unahisi siri ni nini pia?
Siri ni mafanikio tu. Sawa bwana, nyota yangu inawaka. Sawa, ni Mzalamu mimi. Sawa bwana, nimezaliwa polini huko. Sawa bwana. Kwa hiyo duniani unaweza ukawa una jina kubwa, lakini bado kuna vitu hujavimaliza vya kidunia. Cha kwanza, Dotto Magari ana upendo na watu. Cha pili, Dotto Magari amdharau mtu, awe muuza miogo, awe msukuma guta, awe nani, akiniita njoo tupige picha tunapiga. Kwa hiyo nayo yote hiyo inamaanisha kupata faraja kwa wananchi wangu. Sawa bwana. Cha tatu, wasanii wote wananikubali kwa sababu nimenyooka. Sawa bwana. Kila siku wadogo zangu, twendeni hivi, twendeni hivi, twendeni hivi. Sawa bwana, ndio maisha. Tupendane, tucheke. Lakini kuna watu fudenki walikuwepo pale, hamna talo wasogelea. Lakini kuingia mimi tu watu wote walinyanyuka. Si unanielewa? Kama mimi ndo msiba wangu nimeubeba, kumbe msiba melodi yayo. Si unanielewa? Kwa ile faraja. Na nilipoenda kukaa mimi, vijana wote walikuja, wasanii mbalimbali kuangalia tuko leo na influencer mtoto wa mama Kizimkazi, tutaambiwa nini kwenye msiba? Na watu walicheka, walifurahi, wameondoka wote wana faraja. Tulienda kuzika kwa amani hivyo. Lakini kuna watu fudenki walikaa kule na makoti yao na kujifanya wao makampuni makubwa, walikaa wao kama wao tu. Ina maana watu washazoea, watu washachoka, hawana mpango nao. Kwanza ni wagombanishi vidudu mtu. Sawa. Kwa hiyo watu wakawapunguza. Wakawafanyaje? Punguza. Watu wakaendelea na shughuli zao tu. Sawa bwana, za kujenga taifa. Tumfuate yule asiyojua kusoma na kuandika. Influencer mtoto wa mama Kizimkazi, maisha katalizi. Ndio watu wakanijalia kaka yao. Walifurahi, kila mtu anaongea chake. Brother umependeza, suti kali. Brother hivyo, brother mbona nywele unyoi ndio mganga wako. Yaani kila mtu alijifariji kwa maneno yake. Na mimi nilifurahi na wadogo zangu wote waliomba picha. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa hiyo usitegemee kuwa labda kampuni kubwa au kampuni fulani ndio umemaliza dunia, bado. Watakupenda wale wale waliokuajiri. Bado dunia inatakiwa nayo ikupende. Je, unafanyaje dunia ikukubali? Unafanyaje jamii icheke na wewe? Inafanyaje kila unapopita watu washtuke, wafurahi, wakuonyeshe vidole fulani yule? Pamoja na vidole hivyo kuna maadui, lakini Mungu ndo alivyoshasema huyu ndo ataangaliwa miaka hii hadi miaka inayokuja.
Yes, Dotto, tuliona taharuki ni kubwa pale, maana wasanii walikuwa wamekuzingira wengi sana. Na kuna muda uliona umemshika kipara pale nasi na kuwa anawaambia bana hii sio watoto kuiga. Labda uliona nini hasa?
Mdogo wangu si unajua nimemlea mwenyewe. Kwa hiyo nilipomwona tukaanza kucheka, brother akamwambia mdogo wangu hii slogan uliokuja nayo ya kunyoa nywele kipara kaki baraza cha kamari, wasanii wengi watakuiga. Kashaini vizuri mdogo wangu, kaleta slogan yake nzuri. Hii nao minywele kufuga fuga sana kata mbiza jiko uchafu. Uchafu. Kwa hiyo unaangalia mwaka huu niende na mudi gani? Sie msanii paka uwe na nywele ndefu kata mbiza jiko. Msanii hata ukiona kipara msanii tu, imani jina lako lipo. Sawa bwana. Hujai kuwauzi watu vitu vyako, kazi zako unafanya kiumahiri, basi usanii wako utakuwepo. Sawa. Maana kuna wasanii wengine bado hawajajitambua. Paka uitwe msanii paka uwe na nywele namna hii. Kachizi wa Buguruni. Msanii unaweza kuwa na kipara, msanii unaweza hata ukatoa ndevu, ili mradi umahiri tu, busara kwenye kazi basi.
So Dotto Magari, mambo yalikuwa ni mengi sana mjini, na siku ya Jumamosi pale katika show ya Serengeti Wakati Diamond Platnumz ana perform pale.
Jamani msisahau ulimwengu.
Ni kweli kabisa.
Yaani hata leo nikifilisika bado nina hizi. Bado kule nina minazi, nina misikiti Bagamoyo, nina maboti ya uvuvi. Yaani bado hamjanitoa, yaani nitoeni tu kwenye reli.
Oh,
Nina maboti yangu ya uvuvi narudi tena kwa
tajiri. Okay,
tajiri kwema, karibu bwana. Bala tunawai. Karibu bwana.
Okay, Dotto Diamond alipanda pale katika stage na akawa perform, lakini ghafla tukamwona kuna dada amemuibua akisema kwamba alikuwa ni mpenzi wake wa zamani. Dotto, umekulia Kinondoni muda mwingi sana, umesoma hapa. Labda wewe ulishawahi kuona ukaribu huo hapo zamani?
Maisha ya watu bwana usiyaingilie bwana. Huwezi jua. Kila mtu anaondoka kwa slogan yake kutafuta maisha na kutafuta jina.
Anadai eti alimtesa kimapenzi.
Ah, bwana ya dunia hayo. Kila mtu atasema lake. Ase kwa akili yako umri huo mdogo wangu miaka 20. Unavyoona yule bibi anaweza akateswa na yule. Yule si bibi kabisa, kajitambui. Kazuka tu ghafla. Yule si kibibi tu, kibibi jitu kimizuka ghafla, tunataka likotokea. Miaka yote alikuwepo wapi? Miaka yote alikuwepo wapi? Kwa hiyo kuna watu kila mtu anatafuta slogan yake ya kutokea kimaisha. Si unanielewa?
Jamaa alikuwa anaeleza pale kwa hisia kwamba nimpiga matukio mengi, piga matukio mengi.
Ah. Kwa ngoja nikwambie, dunia hii kila mtu anatafuta contact yake.
Mpaka akamwimbia nyimbo anaenda Jumapili.
Sawa bwana. Kuna watu walikuwepo na hawajawahi kusema huyu nilikuwa naye. Mpaka leo wamerudi nyuma, wamejipunguza. Sasa itakuwaje dakika za mwisho mtu unamuona kaibuka? Siku zote alikuwepo wapi?
Sawa, watu wengi walikuwa wakishauti wakisema kwamba hata mara nyingi Dotto waga anasemaga sifaa kafaa.
Lakini pale
Mara nyingi waga anahubiri watu wasipende kudharau, heshimu kila mtu, sina vitu kama hivyo. Hii kwako unachukuliaje? Maana watu wengi wanatolea mifano ya misemo yako ambao unaizungumza kila siku.
Ngoja nikwambie, ndo hayo narudi tena. Kila mtu ana slogan yake ya maisha. Bingwa labda kaona kashamaliza wote, ngoja arudi na bibi yake aliyotoka naye maisha ya zamani. Basi maisha yanaendelea. Na ndio maana kwamba ni asofaa kafaa. Na huwezi jua bingwa anaweza akatrendi naye yule, akawa ndo mtu wake, akawa ubavuni. Sio, unaelewa? Ndio maisha yako hivyo.
yani hapo unamaanisha nini kwamba Zuchu anaweza akaweka pembeni?
Ah, mambo hayo mimi sipo bwana. Mambo hayo sipo. Wewe unaonaje bwana?
Sasa kama ulivyosema hapo kwamba anaweza ndo akarudiana naye.
Huyu bwana undevu ka Yuda huyu. Yaani huyu anaharibu programu tu ya interview. Wewe umekujaje hapa?
Eh?
Umekujaje kama Alshababu cheki?
Kwenye ndevu zinafanana tu.
Waandishi habari mko wengi sana, ndio elimu yako ilikoishia. Mungu, jala jalali.
So okay, so Dotto, mara nyingi najua hichi kitu kwenye mitandao wengi wamekuwa wakishauti kwamba hata Dotto mara nyingi huwaga anahubiri kwamba heshimu kila mtu, usipende kumdharau mtu.
Asofaa kafaa. Ngoja nikwambie, yule naye binadamu na alikuwepo kwenye maisha ya zamani, labda kaamua ajisogeze amkumbuke mtu wake.
Kinachoonekana
Basi na bingwa kweli kamkubali mtu wake, basi ya kidunia ishapita hiyo. Mama kaondoka na upepo. Au nyote wa mjini mlikuwa mnasemaje waandishi wa habari? Maana nyinyi ndio mnatufanya sisi dunia tutambue, mnatuheshimisha. Nyie mlionaje hilo swala?
Sawa Dotto, hapo umesema kwamba hayo ni maisha ya watu tu tuyaache, lakini pia mdogo wako Harmonize.